Ni kwamba tuli lose 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Mechi ya kwanza tuliocheza katika National League, kwa National League ilikuwa tunacheza na FC Leopard. Walikuwa wanachukua, wanatoka Mogadishu, wamechukua Eastern Central. Na katika mechi hiyo crowd iliyokuja pale siwezi ni pengine katika kumbukumbu, kama kuna mtu yuko hai anaweza kukumbuka siku hiyo, atakwambia kwamba hiyo mechi watu walioingia katika hiyo mechi ilikuwa hakuna nafasi hata kukaa wala kusimama kuangalia mpira. Uwanja ulifurika, ulifurika kwa sababu Mombasa ilikuwa watu wanatoka mbali sana kuja kutuangalia. Kila mmoja anasema Black Panther zigi zigi, ilikuwa inajulikana timu makali kabisa. Walitufunga goli moja kama la mazingaumbwe nasema, maana goli wetu ameruka akafikiria mpira unatoka nje, umebwa kutoka katikati, anakwenda kuchukua nje, kumbe mpira umeingia ndani, na goli ni hilo moja tu tumefungwa. Lakini kimpira tuliwazidi, tuliwashinda kwa kila kitu. Hata kila mmoja ametoka uwanjani siku hiyo anasema bahati mbaya, bahati mbaya, bahati mbaya. Lakini timu ilikuwa ni nzuri sana. Kocha wetu alikuwa kama unavyojua marehemu Meja Adam Hassan Meja, ambaye pia alikuwa mchezaji mzuri wa Wananyuki na Faisal, ndio alikuwa kocha wetu. Na timu yetu ya Black Panther ilikuwa na wachezaji goalkeeper kuna ilikuwa na mimi na center forward na namba 10 ilikuwa pia ndugu yangu mwingine Idha, left wing alikuwa ni Swale brother wangu, kulikuwa na Siraj, kulikuwa na namba 4, kulikuwa na wachezaji kama kina Dick Chama tunamwita, kuna Rafael mmoja anaitwa jamaa anaitwa Rafael namba 8 alikuwa mzuri sana. Kuna marehemu Nasor Brown alikuwa akicheza pia saa nyingine center forward na nini, makrasha tunamwita. Kulikuwa na Ojuku ambaye alikuwa yuko Kenya Palaiti baadaye, mpaka sasa yuko huko Spaki. Kuna Salim Pereira ambapo kadhalika yuko Sheikh Zaid alikuwa ni center half wetu. Walhasil tulikuwa na wachezaji wazuri. Kuna jamaa anaitwa Riadha yuko Mtongwe, ni watoto tu mtaani, tulikuwa tunacheza mpira wa hali ya juu sana. Ni kitu ambacho pia imefanya timu yetu nini, ni ile mazoezi. Tulikuwa na mazoezi mengi sana physical kwanza, kama kocha wetu Meja alikuwa akitufanyia. Kwa hivyo timu ilifanya vizuri sana. Bahati mbaya ni kwamba hatukukaa, ilitokea kama mkosi katika timu kidogo, kwa na fujo fujo. Hata baadaye tuligombana kwa sababu ya wanasiasa kuingilia timu yetu. Ilikuwa Mwidani, marehemu Mwidani alitaka kusimamia eneo la bunge la Mvita tuseme, kushindana na Sharif Nasr. Basi aliweza kugawanya timu yetu na tukawa na makundi mawili hapo. Hata paka kabuniwa timu nyingine inaitwa Amani, ikawa inashindana na Black Panther. Lakini bahati nzuri pia tuliwashinda kisiasa pia. Baadaye hata pia marehemu Dau akaona kwamba hana nguvu kupigania eneo hili, ndio akaenda akarudi kupigania eneo la Mtongwe na akaweza kufaulu kwa mbunge wa kule, na Sharif Nasr akafaulu kwa mbunge wa eneo hili la Mvita. Kwa hivyo hapo kidogo kwa muktasar hapo. Kwa hivyo nitakupa jengine sasa kuanzia hiyo Black Panther kutoka kwenye ligi tukarudi daraja tena chini, na tulikuwa na rivalry kubwa na Nyundo. Na ajabu moja ni kwamba Kila tunapocheza na Nyundo tulikuwa tunawafunga, kila tunapocheza nao huwa watufungi, tunawafunga. Hata kuna mwaka ambao wao pia walifanya bidii kutaka kuingia katika National League. Kama nakumbuka, kuna wakati sisi tulipokuwa National League, wao pia walifanya bidii, lakini bahati mbaya katika mechi yao ya mwisho walihonga timu moja, sikumbuki vizuri, nafikiri either ni Nyarenda ama no, ni burnley. Ukweli ni burnley. Walihonga burnley, wakaifunga burnley. Ilikuwa lazima takana afunge magoli mengi ndio wawe mabingwa, otherwise Western Stars ndio wangekuwa mabingwa. Waliofunga burnley goli 25 ambayo haijatokea hapo, ndio wakawa mabingwa. Walipiga kelele nini, lakini bahati nzuri au bahati mbaya, nao pia sisi tulipokuwa relegated wakaambiwa lazima kuwe na mini league. Hata walikuwa wamenunuliwa basi na marehemu Sharif Nasir, ambako sisi pia tulinunuliwa nyumba, lakini wao pia wakaenda mbio kuhakikisha sisi tusipewe hiyo nyumba. Wao wakanunuliwa basi, wakasema watakwenda nalo safari, lakini tulipokuwa na mini league, in fact hiyo mini league wakapangiwa na sisi, lazima cheze na sisi, na tukawafunga, kwa sababu wakati nakumbuka ligi ilianza na ikavunjika, wakaenda game moja Nairobi, lakini wakaambia ligi imevunjwa, anzeni upya na mfanye mini league na zile timu ambazo zilikuwa relegated. Katika mini league tulicheza nao tukawafunga, na ikawa hawakwenda tena National League kucheza. Kwa hivyo ukweli kwamba Black Panther tulikuwa nini, tulicheza mpaka wakati ambako mimi pia katika kidogo katika 1978 wakati ambapo tulichukua kikombe tulicheza na Baobab hiyo mechi, kwa sababu chairman wetu Maulana na Said Mbarak ambako wakati huo alikuwa ndio akinisimamia timu ya Baobab, walikuwa wote wameoa mlango mmoja. Kwa hivyo mechi hiyo ikawa kama ni ya uadui, kila mmoja mashemegi hawa na ng'ombe mwenzake, tutakuonesha, tutakuonesha. Kwa hivyo kwa hiyo mechi mimi bahati mbaya hiyo mechi ilienda moja kwa moja draw, na hiyo moja goli nililifunga mimi, niliruka nikadive, lakini naye goli wa upande wa Baobab aliruka akanikanyaga mkono juu ya katikati ya bega na kisukusuku, nikavunjika mifupa yote miwili, na ikawa huzuni kubwa kwa sababu ilikuwa ni compound fracture, na nilikaa nayo hiyo karibu miezi 6, na hata baadaye ikawa ninatembea, na mpaka leo mkono wangu kidogo umenini, watu wanafikiri ndivyozaliwa, lakini sivyo, ni hiyo imetokea ni baada ya hiyo accident. In fact mimi pia sikukaa sana, karibu miezi 4 ikawa nacheza mpira na plaster iko nashika mkononi, basi nilikuwa na mkono wangu unauinua hivi na hiyo plaster, basi mpaka wakati natolewa kwa mkono kidogo kama umepeta. Hata daktari alijaribu kuniambia kwamba atajaribu kuvunja tena, lakini nikakataa. Nikasema nashukuru Mungu, madam naweza kutumia mkono wangu, naendelea kutumia, sitaki kwenye operation nyingine. Na mpaka leo pia chuma sijatoa, lakini inshallah naazimia kwamba kwa wakati nitatoa chuma ambao niliwekwa wakati huo. Kwa hivyo hiyo kwa muktasar kueleza kwamba wakati wetu pengine timu kina Burnley, kina Cosmo, kina Western Stars, wakati huo nakumbuka mechi yetu ya mwisho pia Black Panther, watu wote walituonea wivu. Tulikuwa Burnley tunacheza, tulicheza nao tukawafunga, wakavunja game, lakini kwa sababu Administration ya kina Sadla walikuwa wote wanatuonea wivu, hataki sisi twende, wakuwa radhi wende timu ya Baluia hiyo Western Stars kuliko sisi kwenda, sababu waliona sisi timu ya jana na juzi natoka juzi nacheza National League, na sisi tumekaa miaka yote kina burnley, kina Chelsea, kina Wananyuki, Dundee, si nani, wote hawajendapo, wamecheza ligi miaka yote hizo na hawajaenda National League. Hii timu ya juzi juzi inaenda National League. Waka hiyo mechi walifanya replay kusuti, lakini bahati nzuri nao tukakubali kucheza replay na wao, na tukacheza replay na tukawafunga vile vile 2-1. Na walikuwa na timu nzuri kweli, kina Likombo, kina nani, na walipewa pesa nyingi, hata kusaidiwa kwa kila njia na wale Western Stars, kwamba wakitushinda watapewa zawadi kubwa sana, kwa sababu ilikuwa lazima tushinde. Kama ni draw, Western Stars wataingia National League. Kwa hivyo tuliweza kuwafunga mechi ya mwisho tena replay na tukaenda National League. Na timu wakati huo tulifunga timu zote, hakuna Faisal, hakuna nani, tulicheza knockout tukawafunga zote. Na nakumbuka katika wakati huo pia ilikuja timu ya Simba ya Tanzania, tukacheza nao, na ilikuwa ni bahati kubwa sana kwamba walipata draw kwetu sisi, na walistaajabu sana, yani walistaajabu kuona hii timu ni timu yatoka wapi, ni watoto. Na Simba hiyo ambayo tulicheza nayo, kusema kweli, ni the best team ya Simba ever, sababu hiyo ndio timu ilikuwa kina Mahadhi, kina Alwale, kina Kajole, kina Martin Kikwa. Watu wanaijua Simba wakati huo, hiyo ndio the best team ya Simba ever, na waliweza kupata draw kibahati, kwa sababu tuliwafunga wakakomboa wao mwisho mwisho. Na kumbukumbu hiyo mpaka leo tunayo, mapicha nini, na tuliweza kuwa invited pia tukacheza timu na mechi nyingine huko Dar es Salaam, Tanga. Wakati huo Black Panther ilikuwa imecheza, imeweka historia kubwa sana hapa Mombasa, na wakati watu watazungumza habari ya historia ya mpira, basi rekodi ya Black Panther ni mojawapo ambayo haitasahuliwa, kwa sababu ni timu peke yake imeweza kucheza from a third division mfululizo unbeaten miaka 3 mpaka ikaingia National League, na ni timu peke yake mitaani ambayo imecheza ikaingia kucheza katika National League. Tulicheza na timu kina hizo zote, kina Gor Mahia, kina Prison, kina KTM, kina Rivatex, yani name them timu za wakati ule wote tulicheza nazo. Kwa hivyo ni rekodi ambayo ni kubwa ambayo tumeweka, na yote pia naamini ni kwamba ilikuwa ni ukakamavu wangu mimi kama sekretari wa timu hiyo na mchezaji pia, na nilikuwa nikisimamia kwa kila hali na mali pia hiyo timu. Kwa hivyo hiyo ni katika mafanikio ambayo mimi naweza kusema nimeyafanya katika uongozi na kuendeleza mpira katika pwani. Asante sana, nafikiria nitakuzungumzia mengine ya wakati wangu nilipokuwa niko administrator, na kama una swala mengine habari ya hii part 1 yangu utaniuliza inshallah. Asante.
Ndugu yetu Ali Mbarak, sisi tunasema shukran sana, shukran sana kwa masimulizi yako, masimulizi yaliyokuwa na umakini kabisa, na kwa hakika ni mengi ambayo tumefaidika nayo kutokana na masimulizi kama haya, kwani tulikuwa mengi hatuyajui na leo umetupambanulia wazi wazi. Ali Mbarak, sisi tunasema shukran, na Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri kwa kuyalinda misingi ya mchezo huu wa mpira katika mji wa Mombasa, na ukasimama kidete Ukapambana na wale waliokuwa na nia mbaya, ukatetea haki zetu sisi wa pwani. Kwa hakika sisi leo tunafurahikia ujasiri wako katika jambo hili, na litabaki jambo hili kuendelea kunufaisha wapwani katika siku za mbeleni. Nikibaki ni mtangazaji wenu na mtayarishi wa kipindi hichi Muhammad Awadh Basawad, wakiniita Captain Garden. Shukran.